Mi naomba nitoe mfano. Sister ametoa mifano mingi. Kuna mfano mwingine ambao umeniumiza siku ya juzi tu, sio juzi ya siku za karibuni, ni miezi ya hivi karibuni ndani ya mwaka huu. Huyu mtoto kweli ameambiwa kwamba akija mzazi wako fulani, sitaji baba au mama, akija mwambie kwamba kwanza alimwambia huko nyuma kwamba akija amemjaza vitu vingi, kwamba ni kweli amekufanya hivi, amekufanya hivi, amejazwa mambo mabaya kama sister alivyosema. Sasa huyu mama na huyu baba anafahamika kwa mtoto. Mtoto anajua huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Lakini mzazi mmojawapo anakuja shuleni. Hawa wazazi wametengana. Anakuja shuleni, walau nimuone mtoto wangu, sijamuona mwaka mzima uliopita. Mtoto wangu ni siku yake ya kuzaliwa. Imagine wewe ni baba, hujamuona mtoto wako mwaka mzima, halafu unafanana naye copyright. Na wewe mama, imagine kwamba una mtoto wako uliyembeba miezi 9 afu unafanana naye copyright. Imefika siku ya birthday, unasema sasa mwanangu siku yake ya kuzaliwa, na siku hizi kama tunavyosherekea. Sasa huyu mtoto anajua kabisa leo ni siku ya birthday yangu, lakini mzazi wangu ataniletea zawadi pengine nyumbani, si ndio? Atanifanyia wewe unayekaa naye, iwe baba iwe mama. Mzazi mmoja wapo ambaye hakai na wewe anakuja shuleni, nataka nimuone mwanangu, na mimi nakufahamu wewe ni mama yake au wewe ni baba yake, lakini kati yenu mmenikataza, mmesema hivi, huyu akija asimuone. Mtoto unaona kabisa na anavyotembea, kwanza ana hali nzito. Imefika siku ya birthday. Sasa wewe mtoto na yeye mzazi ambaye ukai na mtoto unabebelea zawadi walau nimpelekee shuleni. Shuleni hakuruhusiwi cha keki wala nini, lakini unamnunulia vitu vizuri vizuri achukue aende navyo huko anakokaa, sijui kwa mama sijui kwa baba. Mtoto anapokuona hivi, anapofika hivi, unamuita ofisini. Anapofika anaangalia pap, anakutana na sura ya baba au sura ya mama, anakimbia, anaanza kulia kule. Alikimbia yule mtoto akazunguka ni ofisi yangu ya Misericordia, mnajua, mnaifahamu, si ndio? Mtoto alikimbia akaenda kwa hivi nyuma, anasema he, yuko wapi mbona nimuona hivi anakuja. Amekimbia kufuatilia kuzunguka nyuma ya maua kule, mtoto analia. Sister, mimi sitaki kumuona huyu mzazi wangu. Analia kwa uchungu. Kwa nini mimi sitaki? Mwanangu amekuletea zawadi mzazi wako, mimi sitaki kupokea kitu chochote. Mimi narudi kwa uchungu na namweleza sasa, wewe namwambia basi mwanangu rudi darasani. Mtoto anatoka bila kukusalimia wala kufanya nini, anaondoka anaenda darasani, nakuja nakwambia wewe. Sasa naanza kujipanga nikwambie maneno, na mtoto yuko hapa. Kisa ni kwamba wewe baba, wewe mama mlipishana kitu kidogo sana, halafu kinakuja kumkosi nani? Mtoto. Na niwaambie tu kwa kifupi, kwa vile muda umeshaenda, wazazi wapendwa, mnapokuwa mnapata watoto wale, mnakuwa mnapendana sana, mnakuwa mnapendana sana, na ndio maana Mungu anatia baraka mkaweza kupata mtoto. Sasa unapoingia ule ukosefu wa kawaida wa kibinadamu, tunashindwa kutoa msamaha. Tunashindwa kuelewa kwamba yule niliyemchukua niliyekuwa namuona mzuri sana alikuwa na mapungufu, alikuwa na uzuri wake. Tunakosa kufahamu hivyo. Hebu tufikirie kwa kifupi kabisa, kama Mungu angekuwa anatufanya hivyo. Tumetafakari sasa hivi, tumesema kuwa huruma ndicho kinachotakiwa, si ndio? Kutenda huruma ni rahisi, Naweza nikawa nikasema hivi, huyu mtu ana shida, nikampa hela akaenda zake na shida yake kabisa solved, si ndio? Lakini sasa mimi mwenyewe niwe huruma kwa mke wangu aliyenikosea. Mimi mwenyewe niwe huruma kwa mme wangu aliyenikosea. Wapendwa wazazi, neno samahani, naomba unisamehe, ni neno fupi sana. Lakini wewe mama, ujumbe wangu leo kukwambia hivi, wewe mama ambaye umekosana na mme wako, ukienda ukatulia, ukaenda kumwambia mme wako samahani, sidhani baba mwingine yote ambaye atakosa kumsamehe mme wake. Yaani kwanza utakuwa umeonyesha kwamba umemheshimu. Na wewe baba umeona kabisa hapa sasa hivi umekosea, tafuta njia ya kuomba msamaha kwa mke wako, atakuelewa. Mmenielewa? Atakuelewa. Wale watoto wanateseka, wanateseka wale watoto, hamna mchezo. Nyie mko huko mnashughulika, lakini sisi, nyie kumbukeni, mnalala nao saa 3 mkirudi, alafu saa 11, saa 12 wanaondoka kuja shuleni. Hao walio bweni mnatukabidhi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 ndio wanarudi likizo. Tunakaa nao muda mrefu. Kwa hiyo kazi tunaipata na nyie hapo kwamba mnatupatia hiyo kazi. Kweli ni kazi ngumu, na watoto akiwa ametoka na huo uzito kutoka nyumbani, hiyo miezi yote amebebelea, kwa sababu tu ya wewe mzazi kuona kwamba sijasema neno samahani, sijakubaliana na hali halisi. Mlikuwa na maisha mazuri ya kupendeza na watu wote wanawapongeza na kusema familia nzuri, na pengine hata wengine kuja kuomba msaada wa ushauri, lakini mnakuja kukosana kidogo tu, mama nenda kwako na wewe baba nenda kwako, na pengine unaweza kusema hivi tugawane hata mali. Shetani huyo ashindwe kwenye familia za watoto wanaokuja Misericordia na Huruma. Kama hujaamua kuanza kurudiana na mwenzako, kama hakuna makosa makubwa, anza leo, utaona miujiza mikubwa kwenye familia yako. Mmenielewa jamani? Patanisheni watoto, patanisheni nyie kwa nyie, patanisheni hata ukoo zenu ambazo ukoo mwingine unamwambia huyo amefanya hivyo, achana naye. Mlikutana wawili, mlikutana wangapi? Na mkakubaliana, na sio mwingine wa pembeni alikuja. Wewe hapo mtu mwingine akija akisema hivi, mtu kama hataki ni hataki. Tumesema ni watu wazima, lazima tuongee wazi. Kwa hiyo kama mlikutana wawili, kutaneni wawili, ombaneni msamaha, muelewane. Mungu atatenda miujiza ndani ya maisha yenu na mtaona upendo wenu unarudi, na hata mwingine akikucheka kwamba hamjakutana naye, ni wewe uliyekutana naye, ni wewe uliyeamua. Yule yule aliyekupigia kigelegele wakati unafunga ndoa, wakati unaanza maisha vizuri, aje akupigie kigelegele, mmerudiana kwa katika shida na raha. Ndiyo. Ni ipi shida na raha? Ni hiyo, usitoke kwenye familia yako kwa ajili ya makosa madogo madogo. Omba msamaha, omba msamaha. Msamaha ni dawa ya roho.
Amen.
Mmesikia? Ombeni msamaha. Kama leo hujaanza, kafanya hata novena, nenda msikitini, nenda wapi, mwambie Mungu unataka nini juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu na wanangu hao niliopewa. Basi huo ujumbe tukaufanyie kazi. Tunaweza kusoma maneno mengi mpaka saa 8 au saa ngapi, lakini yasitusaidie. Kama mmeamua kuwaleta watoto wenu Huruma Misericordia, mmeshapewa maana ya maneno haya, ni neno hili moja. Zile fadhila zetu tulizosema kwamba zinatutambulisha hawa watoto kwa namna moja au nyingine tunawarithisha. Nyewe wenyewe mnaona huko namna tofauti tofauti mtoto anaanza kukua. Utaona anakuambia, "Hey, hiki hapa sisi tusimtendee mwenzetu hivi." Hicho kinaingia ndani ya moyo wake, si ndio? Sasa na sisi wazazi huko tukikiendeleza na sisi tukiwa wamoja tutavuna kitu kizuri. Tumefanya ibada fupi hapa ya kuanza upya. Tumesimama tukamkaribisha Mungu, uwepo wake utuanzishe upya. Basi kama familia Ya wanamiserikordia na huruma. Sisi ni familia moja kwa sababu umetukabidhi watoto wenu. Kwa hiyo ni familia moja. Tuanze upya kuanzia leo, na hii upya hauanzi hivi hivi. Tumkaribishe Mungu ndani ya maisha yetu, atatenda. Tumsifu Yesu Kristo.